Benefits of divine giving. Benefits of divine giving. Na mtanikubalia nitumie lugha zote, Kiingereza na Kiswahili, na kuongeza Kikuyu ni kwa sababu ibada yetu ni moja leo, ili sote tuweze kusikilizana, kuelewana na kupatana vizuri. Na tunaona kwamba Mwenyezi Mungu akiwa na mpango wetu ametumia watumishi wake ili tufikiwa na hili neno ambalo ni neno alilonena kupitia kwa manabii, alilonena kupitia kwa wafalme, na akawapa watumishi wake jukumu ya kuandika maandiko matakatifu ili tuwe tunayasoma. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia mambo ya historia ya Wakikuyu, na nikamuuliza vitabu za historia ya Wakikuyu zile ziliandikwa ziko na tofauti mingi sana, na ukisoma zaidi kuhusu yani ile the faith that ilikuwa ina Wakikuyu wa kwanza haifuatani, haikui pamoja. Na ndio maana hata Biblia ukiona ziko na versions za aina nyingi, but all of it leads to God. Bwana asifiwe. Na kwa sababu wakati mwandishi wa Zaburi alipoandika hii ya 12 alikuwa anataka kuambia watu jinsi furaha ilivyo nzuri. Na kwetu sisi kama kanisa, mimi na wewe, raha yetu ni wakati tuna furaha. Haleluya! Si wakati tuna huzuni, ni wakati tuna furaha. Na ndio maana katika Psalms 112 akaandika happiness, happy is the person who honors Lord. Kiswahili kinasema aliye na furaha ni yule Mwenyezi Mungu, ni yule ambaye anayemcha Mwenyezi Mungu, anayefurahia sana kutii amri zake. Wako na imani ndani yao, ni kwa sababu Mungu wao yu hai, kwa sababu wanamjua Mungu wao, wanampenda Mungu wao, wanatenda kulingana na agizo la Mungu wao. Mtu anayemjua Mungu, maandiko matakatifu yanasema he takes pleasure in obeying his commands, kwa sababu si sheria ambazo ni ngumu kutenda, si sheria ambazo hawezi akatimiza. And for this reason, the good man's children will be powerful in the land. Mtu mzuri watoto wake huwa wana nguvu na uwezo katika dunia. When I was preparing this sermon, I was looking at some of our leaders. Like for example, Martha Karua. Hapo awali hatukuwa tunajua wazazi wake. Ama kuna mtu alikuwa anawajua? Hakuna mtu alikuwa anawajua hapo awali. But right now, because she has been lifted high, tuliletewa wazazi wake tukawaona, na hata wakaletwa pahali karibu na serikali. Haleluya, haleluya. What if it were you? What if it were me that my child is lifted high? Mi na Mama Kariuki tunaambiwa John, sasa hapa tangu sasa mtaanza kulindwa na serikali. When we come to the kingdom of God and worship God and praise God with our whole heart and do right, and God will raise us. Bwana asifiwe. God will raise your life high. God will bless you.
And you feel glad when you know that you have offspring that are high, that are doing well. You feel good. For us as old parents who are here, ambao wako na watoto ambao wamebarikiwa na mali, tunapowaona tunafurahia. Tunapoona tunafurahia kwa sababu tunajua kuna wakati watoto hawa tulikuwa tunawaambia usifanye hivi, usifanye hivi. Saa ingine hata tunapigana na wao, tunawachapa. Kwani ulikuwa unawachapa ukiwa huwapendi? Ulikuwa unawapenda, ndio maana uliwachapa. Na sasa kwa sababu wa kuwachapa wamekuwa watiifu na wamekuwa wazuri na hata wamenawiri, wamebarikiwa. Sasa wakikuja inakuwa ni furaha. Haleluya! Wakati yule msichana wangu ambaye ameolewa uniambia message, "Dad, I love you," I feel good. Bwana asifiwe. Kwa sababu ninajua anashukuru. Alisahau ile vita tulikuwa tunapigana naye wakati akiwa mdogo. Sasa anaona babake mzuri, anaona babake alimuongoza vizuri, na hivyo hivyo hata Mungu akiwa mbinguni ndivyo hata yeye macho yake huona. Na ndio maana hata siku ya leo mimi na wewe tumeitwa hapa ili tuweze kusikia neno la Bwana, ili tuweze kukaa kama vile sheria za Bwana zinavyosema, ili tuweze kubarikiwa na tuchukue jukumu sisi wenyewe. Wale ambao ni wazazi tuko hapa tuweze kuombea watoto wetu, yani watii Mungu, waende katika kusudi la Bwana. Na wale ambao ni watoto tuko hapa sababu tunaona tuko na wanarika, muweze kutengeneza maisha yenu, mwanze kuwa na mwanzo mzuri wa foundation nzuri ya maisha yenu, ndiposa mkifika kuwa na boma zenu, watoto wenu wawe watiifu, watoto wenu wawe wakamilifu, na ndiposa hata wakiendelea na kubarikiwa wawe furaha kwako. Bwana asifiwe. Verse 3 of 112 inasema, his family will be wealthy and rich, and he will be prosperous forever. Ukilea watoto kwa njia ya kiungu, ukilea watoto kwa njia ya kiungu, wanapopata mali inakuwa ni raha yako, inakuwa ni furaha yako. Na wakati mambo yamekuwa mazuri, verse 5 inasema, happy is the person who is generous with his loans. Mtu ambaye ana mali, hata wakati unapokopesha mwanadamu hapa, hata kama unapokopesha mtu husikii uchungu ukitoa kwa sababu uko naye. Others even feel pride when they are giving, even if it's a loan, but they feel pride when they are giving. Hallelujah. That is how God does to those that cry to him day and night. God feels proud when he's giving you, because he knows that you are going to invest and bring back to him. Hallelujah. To those that receive loans, they receive loans, they go and invest and then bring back. Similarly to God, he gives you and he loans you so that you may invest and then bring back to his house. Bwana asifiwe. And that's one of the reasons why we are gathered here today, for the purpose of giving back to God. These are the benefits of divine giving. The word of God says, a good person will never fail. He will always be remembered because of your giving. In any way that you give, you will always be remembered. And mind you, whatever we give, not only money that we give, we give even our lives. We offer our bodies as a living sacrifice. Na ni vyema kufahamu kwamba hata wakati unapopatiana masaa yako mawili matatu kutendea mtu jambo ama kwenda kumtembelea mtu kwa ajili ya jambo fulani, kama vile tumeambiwa leo tutaenda kwa kina Kufika kwake, my dear brother and dear sister, ujue kwamba it is recorded in heaven, and for that reason you will be remembered. You will be remembered because you have spared us an hour or two. That is also giving. Hiyo pia ni kupeana. Tunapeana hata wakati wetu. Saa hii kuna wanabiashara hapa na leo mmeifunga kwa sababu ya ibada. Usidhani ati umefunga ni pesa ile ambayo yani ungepata leo itapotea. Hapana, umewekewa kesho itakuja. Haleluya, haleluya. Na msifungue biashara zenu leo, wekeni. Mungu atasema yani uwekewe kando, kesho ile ambayo ungepata leo utaipata kesho. Haleluya. Kwa sababu sisi ni wana wa Mungu, anatujua, anatupenda. Hata sisi wazazi huwawekea watoto wetu zawadi, hata kama tuwapatii leo, tunajua kesho tutawapatia, sababu lazima tutakutana na wao na tutawapatia. Mtu ambaye amekomaa, he is not afraid of receiving bad news. Mtu ambaye ana uwezo, mtu ambaye Mungu amembariki, he is not afraid of receiving bad news. We are in verse 7. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mtu huyu anajua mambo yote mema na mabaya kutokana na Mungu, na kwa hivyo anajua kushukuru Mungu. Mtu kama Ayubu, wakati watoto wake walipokufa, wakati mali yake ilipotea, hata mpaka mke wake akamwambia, mtusi Mungu na ufe. Alimwambia hapana, kwa sababu wakati Mungu ametupatia tunapokea na tunafurahia. Kwa nini tusifurahie hata wakati huu hata imeenda? Na kwa sababu hiyo, kwa sababu ya uvumilivu, kwa sababu ya kupiga magoti na kumlilia Bwana na kumwambia Bwana, mambo yako hivi na sasa ningependa unifikirie na unikumbuke. Kukumbukwa aliyokumbukwa nao ni kubarikiwa na watoto kama wale walikuwa pale mbeleni na wazuri zaidi. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba alibarikiwa zaidi ya vile alivyokuwa tajiri mbeleni. Hebu imagine mke wake alionaje? Mke wake alifikiriaje wakati ameona amebarikiwa zaidi ya vile alivyokuwa mbeleni? Kama ni wewe ingekuwaje? Kama ni wewe ulikuwa umemwambia amtusi Bwana, alafu upate baada ya muda tena amepewa watoto kama wale, amepewa hadi hata mali nyingi kuliko ile, ungefikiriaje? Kwa hivyo ni vyema tuambie Bwana tungetaka kuwa karibu na yeye, naye akae karibu na sisi. And so when seasons of bad times come, just kneel down and cry unto God. Just kneel down and wait upon God, because sooner or later is coming. Mungu anapatia generously to the needy. Wale wote ambao wanahitaji, Mungu huwatembelea kwa sababu anawajua. Vile sisi wazazi tunavyofikiria, tukiona ukiona mtoto wako, ukimwona vile amevaa, uone hai, na huyu mtoto inaonekana ni kama ameishiwa na nguo. Haumwambii nitakununulia nguo, unaenda kwa duka ya nguo unanunua, unamletea. Haleluya! Kwa sababu wewe ndio unamfikiria, wewe ndio unamuona, wewe ndio unamuwaza, naye Mungu pia ndiye huwa hivyo hivyo anatuwaza. And so he gives us generously, and in return we should give God. Finally, anasema the wicked see this and are angry. Wale ambao ni waovu wanapoona wale matajiri, yani wanatoa hivi, wanapeana hivi, wanapeana hivi, wanapeana, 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 Wao roho zao husemaga, "Huyu mtu aheanaga ũguo nĩkĩ? Aheana nĩkĩ? Kata ona ningĩ ona kai ndangĩhe niĩ." You see? Nĩkĩ kĩngĩtũma tuĩke wa kũheana? Why so generous to others and not me? Why so generous? Aweke afanye kazi na wengine. Haikosi shetani yani kuingilia. Lakini to those who trust in God, hawasemi hivyo kwa sababu they love those who give and those who give generously. Ningetaka tuingie katika kitabu cha Deuteronomy, Deuteronomy 28, Deuteronomy 28 verse 12 inasema, "He will send rain in season from his storehouse, and sky bless all your work, so that you will lend to many nations, but you will not have to borrow from any." Ukimwabudu Mungu na kumshukuru na pia kukaa katika njia zake, He will bless you in many ways. Na hautakopa, utakuwa unakopanisha. The Lord your God will make you a leader among the nations and not a follower. Hebu angalieni katika kijiji chetu, uangalie tajiri ambaye hana uongozi pahali, mniambie ni nani. Angalieni katika vijiji vyenu, mtu aliye tajiri ambaye si kiongozi pahali, ambaye hakuna pahali yeye anaingia na kunena. Wale ambao hamjaingia kwa baa, wale ambao huwa pale kwa baa, wakati wameketi chini wanafurahia, wanakunywa pamoja. Tajiri akiingia, watu wengine yani waanza nauli nauli nauli. Naye pia tajiri akiingia anasema pewa hapa, wapatie pale, wapatie pale, wape pale, hawana. Haleluya! Na wakati anapoongea wengine wanyamaza. Wakati anapoongea wengine wanafanya nini? Kanisani la Bwana, mtu akibarikiwa naye pia, sote tumwabudu Bwana. I want us to go to verse 18. This is very good. The Lord will curse Deuteronomy 28 verse. Let me look for this verse that I want to. Okay. The word of God here says that it is God who gives you power to make strength. Najaribu kutafuta ile verse inaniambia. As it is God who gives you power to make wealth. It is God who gives you power. Kile unacho, yule mume uko naye, ule mke uko naye, ule mtoto uko naye, ile gari uko nayo, pahali naishi katika hiyo ploti yako, ama hata kama ni ya kukomboa, ni Mungu amekupatia pale. Ile kazi unayofanya ya kuajiriwa, hata ya kujiajiri, biashara yako ni Mungu amekupatia. Ndiye amekupa mawazo ama uwezo wa kuwaza ile biashara unayofanya. Jinsi unavyopata mapato yako ni Mungu ameweka hayo fikra kwako.
Ndio uweze kutajirikia pale. And in return, my brother, my sister, bring back to God. Wakati Petero, Yesu Kristo alipokufa na akafufuka na akawaacha, the word of God says that Peter aliambia wenzake, "I'm going back to fishing." Na wengine wakasema, "Yes, we go." Wengine wakasema, "Yes, we go." Wakati walipokuwa wanafanya fishing, the word of God says that a whole night. Na unajua hawa they were experts in fishing. They knew how to work it. Na wasikia hata Peter alikuwa uchi kwa sababu ya ile kazi walikuwa wanafanya. They toiled the whole night looking for fish, but they got none. But when Jesus came, akauliza, "Wana wangu, hamna kitu?" Wakasema hawajapata. Akawaambia, "Rusheni nyavu kule ndani kabisa." Na wakavurusha nyavu na wakaleta, wakaanza kuvuta. Walivuta samaki wengi. Lakini wakati Peter aliposikia mwenzake amesema na huyu ni Yesu, akakumbuka ako uchi. Haleluya! Akakumbuka ako uchi, akakimbia kuvaa nguo, akavaa nguo zake. Kwa sababu nini? Walikuwa wanafanya kazi bila Mungu, walikuwa wamepotea njia ile ambayo Kristo alikuwa amewaambia ngojee mpaka nitakaporudi. My brother, my sister, you may be toiling. You may be working, but you are not getting anything. Unaweza kuwa uko pale kama Peter. Umejaribu kuang'ang'ana pande hii, it is not working. Umeng'ang'ana pande hii, it is not working. Unafungua biashara hii, imelemea. Umefungua ile ingine, imelemea. Mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Bwana Mungu akuje. Akija atakuelekeza, vuta nyavu zako ama vile nyavu zako huko mbali, deep into the sea. Na ukileta utawaita marafiki, njooni sasa hadi msaidie. Kunaye mtu mwingine nataka tuangalie katika kitabu cha Kings, 1 Kings 18 verse 3 and 6 to 15. 1 Kings 18 verse 3. Hapa nitasoma, je nisome. So Ahab called Obadiah, who was in charge of the palace. Obadiah, in quotes sasa hapo ndio nataka tuangalie. Obadiah was a devout worshipper of the Lord, and when Jezebel was killing the Lord's prophets, Obadiah took 100 of them and hid them in caves into groups of 50 and provided them with food and water. Ahab said to Obadiah, "Let us go and look at every spring and every riverbed in the land to see if we can find enough grass to keep the horses and mules alive. Maybe we won't have killed any of our animals." They agreed which part of the land each one would explore and set off in different directions. Wakati huu ni wakati Elijah alikuwa amesema kusiwe na mvua miaka 3, na njaa ikaja na ikawa nyingi sana, mpaka pahali ambapo punda na ngamia na mbuzi zikiwa karibu yani kufa kwa ajili ya njaa. Na ndio maana Ahabu akamwambia Obadia. Sasa wacha niambie sasa mambo ya Ahabu, lakini nije kwa Obadia.
Mnasikia Obadia was a devout worshiper of God. And whose house was he serving? House of Jezebel, house of Ahab. Who was Ahab and who was Jezebel? Whom did they worship? Baal ama Baal, whoever, hiyo majina miungu ya Baali ndio walikuwa wanaabudu. Lakini Obadia was a devout worshipper of God. I was trying to imagine wakati Jezebel alikuwa anaua wengine, all other prophets, kwa nini hakuua Obadia? Kwa nini hakuua Obadia? Hiyo inaitwa favor. God's favor. Hallelujah. Kati yetu yaani tuna God's favor. Kati yetu tuna God's favor. Pale unafanyia kazi pengine hakuna Wakristo, hakuna watu ambao wanamjua Mungu, lakini wewe mwenyewe uko pale. Obadia being a devout worshiper of God. Wakati Jezebeli aliwaua manabii wa Mungu, alificha manabii 100 katika caves, akaficha 50 pale na 50 pale, na hawa ni manabii. Si pengine walikuwa na wake, si pengine walikuwa na watoto. You can imagine now feeding these people and you are in your enemy's house. You are in your enemy's house and you are feeding those prophets there and the others there. Nataka tufikirie, na wewe ujiweke pale kwa Obadia, ujue jinsi utakaotoa mali hapa kwa boma ya mfalme, umfikishie wale 100 pale, wale 50 pale, na ufikishie wale wengine pale. Uone ile kazi ngumu Obadia alikuwa anafanya. Na pengine kwake hakudhani yani Mungu atamkumbuka, lakini he was doing it because he was a devout worshipper. Hata maandiko haisemi sana kuhusu yeye, lakini ile kazi alitenda ilionekana ni kwa sababu wale prophets wakati hapo walikufa, ndio waendelea na kuhubiri neno la Bwana, ndio waliendelea kueneza neno la Bwana. But at this time walikuwa wamewekwa kwa caves na Obadia, kwa sababu Jezebeli alikuwa amewainukia. Jezebeli alikuwa anawaua. Mnafikiria Obadia alibarikiwa kiasi gani kwa ile kazi alitenda? Na hata wakati walipoambiwa na Ahabu, twende tukatafute mahali pa kulisha, pengine aliambia Ahabu, wewe enda pande ile, kwa sababu ukija pande hii utaingia kwa kevu utapata manabii na useme wako hapa hadi waanze kuuliwa. Na pengine Ahabu, yani Obadia akasema, wacha niende pande hii kwa sababu pande hii itakaribia hadi wale manabii, ndio niwaambie nyinyi kaeni vizuri, Mungu yupo pamoja nasi. Haleluya, haleluya. Hata maandiko haisemi kama Obadia alikuwa analisha hao watu na pesa ya mfuko yake ama pesa ya mshahara yake, lakini ni kwamba alikuwa analisha manabii wa Mungu. The way he would use it, the way he would work it out, it was God's plan through Obadia. Wewe mtumishi wa Mungu uko hapo, wewe Obadia uko hapo, na umekataa kulisha manabii wa Bwana. Hapa kanisani mwetu tuna manabii wa Bwana, tuko na watumishi wa Bwana wanahitaji mishahara, tuko na watumishi wa Bwana wanahitaji. Kwa hivyo wakati unapotoa, toa ili tuweze kulisha manabii wa Bwana, toa ili tuweze kuwapa watumishi wa Bwana, wafanyakazi katika nyumba ya Bwana wapate mishahara, nao watabarikiwa.
Asifiwe. Hebu tazama Dorcas katika kitabu cha Acts 9:39 and 41. Wakati Waisraeli walijua mtu anaitwa Peter amepewa kipawa cha uponyaji, walimwendea wakamwambia kuja, naye akakuja. Wakamwambia kwamba hata sio kumwambia, walimuonyesha kabuti na nguo Dorkasi alikuwa ameshonea watu wengi. Wakamwambia matendo ya Dorkasi, wakamwambia vile amewasaidia watu wengi, naye akawa sasa wa kuwaza. Na wakati alipoingia katika ile nyumba, alienda akaomba Mungu, Dorkasi akafufuka. Can you imagine the happiness that was with the ladies? Can you imagine the happiness that was with the ladies? Wale ambao walikuwa wameshonewa kabuti, wale ambao walikuwa wamenunuliwa nguo, walifurahia kuona Dorkasi ameamka. Haleluya! Kwa sababu walijua wataongezewa zingine. Kazi ya Bwana ni ya miujiza, ni ya ajabu. Yale matendo unayotenda kwa wale ambao ni wadogo sana, usidhani umefanya na hivyo hivyo tu, lakini Mungu anayakumbuka. Dorkasi alikumbukwa kama amelala. Wewe utakumbukwa kama umelala. Utakumbukwa kama umelala, uongezewe siku kama vile Nehemia aliongezwa miaka 15. Utaongezwa kwa sababu ya kujitoa kwako, kupeana kwako. Na nimeambia kupeana sio mali peke yake, hata muda wako kwa ajili ya jambo fulani, hata kujitoa kwako kwa sababu ya usaidizi fulani. The way you offer yourself, the way you offer your body as a living sacrifice, attracts God's attention and you are blessed. Hallelujah. Our second reading comes from the book of 2 Corinthians. 2 Corinthians is from verse 6. The word of God says that remember, the person who sows few seeds will have a small crop. One who sows many seeds will have large crops. Mtu aliye na shamba ya eka moja, yeye hukaa chini na yaani huwaza yale ile mbegu ambayo atapanda pale. Ikiwa ni kilo 10, ananunua kilo 10. Ikiwa ni kilo 20, ananunua kilo 20. Akitarajia akipanda vizuri atapata gunia ama kama ni 50 ya mazao ama 100 ama 20, akitarajia mazao mazuri. Lakini ikiwa uko na eka moja, ununue kilo moja, upande kilo moja, usitarajie gunia 20, usitarajie gunia 100, usitarajie gunia 50. Ni kwa sababu una uwezo wa kupanda kilo 10, lakini umepanda kilo moja kwa eka moja. If you are able to give to the church what you are able, and you give less, that is the way you will be blessed. If you are able to give much to the church, whatever you give is what you reap. Bwana yetu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Verse 7b inasema God loves a cheerful giver. Anayepeana kwa upendo. Anayepeana kwa upendo hubarikiwa.
Na ni vizuri kupeana, si lazima liwe ni hapa kanisani. Hata uko nje kuna watu wana mahitaji. Our neighborhood wana mahitaji. We have people who have mahitaji. Peana kila mahali, kila mahali. Even the word of God says, cast your bread in many waters, because you don't know which one you reap. Na ndio maana unapopanda mabegu ambayo Mungu amekujalia, unapopanda unatarajia mapato ambayo yanatosha. Like now kuna watu ambao wamepanda saa hii, mnaangalia mnaona mvua hainyeshi sawa sawa, mnaanza kulia. Ngojeni Bwana, mwisho wa siku za wakati wa mavuno, kila ambao utakapopokea, umfurahie Bwana kwa ile, because seasons zinakuja zikiwa tofauti. Wakati kuna mazao unapata mazao mingi, wakati unapungua unasema nashukuru Mungu kwa ile ambayo umepata. Na mstari wa 14 anasema, verse 14 inasema, and so with deep affection they will pray for you because of the extraordinary grace God has shown you. Because of the affection, ule upendo ulio na watu wa Mungu, kuona vile ulivyo generous. Upendo wa Mungu utafanya watu wengi wakuombee ili uweze kuendelea. Ninajua wakati huu kuna kilio cha fedha kwa sababu economy si nzuri sana, lakini kwa sisi wa Kristo tusiangalie kilio cha wengi, tusiangalie kilio cha watu, kwa sababu sisi tumetosheka na kile Mungu ametupatia. Ile ambayo Mungu ametupatia tugawane sisi na yeye, tumpatie kile ambacho Mungu ametujalia, tukijua kwamba unapotoa ndipo unapata, unapopanda ndicho utakachovuna. And so my brother, my sister, kumbuka watu wengi ambao wamekumbukwa, watu wengi ambao wamekumbukwa, na kwa sababu Mungu ni yule yule, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Elisha na Elija, ndiye Mungu yule yule tu leo. Kwa hivyo hata wewe na mimi, we are today's Abraham, we are today's Elijah, we are today's Jacob. And so tukimwomba Mungu wakati huu wetu atatubariki, na si ati hujabarikiwa. My brother, umebarikiwa. Kupungukiwa kidogo tu ni season, ni season tu, itatoka itaenda. Mwabudu Bwana, msifu Bwana, mwamini Bwana mambo yako yote, kwa sababu ni leo tu hauna, kesho utapata. Na kwa hayo yote, unapomwabudu Bwana, mwabudu kwa moyo safi, mwabudu kwa moyo ambao unanyenyekea, mwabudu kwa moyo ambaye unayemfahamu na kumjua na kumtii. Lakini unajua unaweza kumwabudu, lakini yani moyo wako haumo ndani yake. Lakini ukimwabudu ukiwa unamjua, unamfahamu, unamtii, mambo yako yatakuwa mazuri. Nataka tumalizie tukiingia katika kitabu cha Acts chapter 10. Acts chapter 10. Kuna mtu anaitwa Cornelius. Cornelius was a Roman officer. Kuanzia hapo moja. Cornelius was a Roman officer. He was a God fearing. Hebu tazama uone watu wale There's a testimony for them. Can God testify about your devotion? Can God testify about you how you devote yourself to the work of God? This is one of the things that you need to ask yourselves. Whether I am devoted to the work of God, whether I give my time to the work of God, whether I offer my body as a living sacrifice for the work of God, whether I give back to God what He has given to me, so that I may be blessed like those that God is giving testimony to. The word says that he gave generously to the poor. And you know what? Kazi yake tu ilikuwa kuomba na kupeana. That was as simple as that. Just as simple as that. Kuomba na kupeana. And pengine hakuwa anajua kupeana kwake kutatambulika. Kile pengine alikuwa anawaza ni ile maombi, kwa sababu hiyo ndio alikuwa committed nayo, kupiga magoti pale na kuomba. Lakini kwa sababu ya kupeana, unajua mtu anasangine anapeana hata bila kujua. Tukipitana na mtu anamwambia chukua soda, nunua soda. Unampatia bila kujua na unaenda na hiyo nasahau. Lakini maombi ile ambayo uliomba unangojea kuona returns. Yes, that is how it is. You give and you forget. But when you come to pray, you kneel down and cry to God day and night, day and night, 1 year, 2 years, 3 years, 10 years, expecting a return. And in doing so, you are giving, you are giving, you are giving. Then with your prayer and you are giving, you receive God's favor. Na wakati huyu Cornelius alikuwa tu yani hana jambo, hana mawazo, lakini kwa sababu ya kukumbukwa kwake, an angel was sent to him. Kwanza aliona ndoto akashindwa na kuitafakari, akashindwa kuifafanua, ikamlemea. But an angel was sent to him, akamwambia tumana pahali panaitwa Caesarea, Peter ako pale, utumane akuje. Sababu gani? Pengine hakuwa anajua sababu ya Peter kuja, hakujua sababu ya Peter kuja, lakini malaika Mungu amemwambia tumana Peter akuje. And because he was a Roman officer, alichukua maaskari wawili akatumana, enda pahali fulani, enda pahali fulani, kuna mtu anaitwa Peter, mwambie akuje. Naye Peter wakati ule alikuwa anaona pia ndoto kama ile ya Cornelius. Na wakati alikuwa akitafakari, wale watumwa kutoka kwa Cornelius wakakuja, kuna mzee anaitwa Cornelius anakutaka. Unajua Peter alifanya nini? Alifikiria Roman officer na mimi, it is like heaven and earth. Cornelius, Roman officer, mimi it is like heaven and earth. So Peter went to his knees. Akaambia Mungu, mbona niende pahali pale? Lakini Mungu akamwambia, kile ambacho nimekifanya kitakatifu usiseme ni kibaya. Fuata watu hawa, fuata hawa. Peter hakuwa anajua he is going to do an assignment for God. Hakuwa anajua, but he was going according to vile Mungu amemwelezea watu hawa wafuate, enda pamoja na wao. Naye kwa sababu ya kukubali aliingia katika nyumba ya Cornelius. Cornelius akaambia Peter vile alivyoona ndoto. Naye Peter akahubiria Cornelius. Na wakati Cornelius aliposikia maneno ya Mungu, akasikia maneno ya Kristo, vile alivyokuja, vile ameishi, vile ametenda, vile ameuliwa, Na vile amefufuka, na vile amepaa mbinguni, na vile ametuma Roho wa Mungu ashuke. Kuongea jinsi Roho wa Mungu ameshuka, Cornelius na familia yake wakashukiwa Roho wa Mungu. Haleluya! Roho wa Mungu akashuka juu ya Cornelius, wakaanza kuongea na ndimi, wakaanza kunena na lugha. Peter naye akaona hala, kumbe nilikuwa nimekuja kufanya kazi. Haleluya! Bwana asifiwe. Roho wa Mungu ameshuka, ameshukia Roma maofisa. Hey, haleluya! Na akauliza sasa, kwa nini wasibatizwe? Kama amepokea Roho wa Mungu, mbona wasibatizwe? My brother, my sister, pengine wewe uko hapo umepokea neno la Bwana mara kwa mara, malaika wa Mungu ametumwa kwako na umekataa. Umehubiriwa neno la Bwana na umelipuuza. Siku yako inawadia, siku ya hukumu inawadia. Yesu Kristo alitoa mwili wake mwenyewe aje katika dunia, ateswe, asulubiwe, afe kwa ajili yetu. Umeishi hapa pia, umeishi hapa kuhubiriwa, uokoke uje kwa Bwana, upate baraka za wokovu. Today usitoke kwa hiyo mlango kama hujakiri Kristo kuwa mwokozi wako. Siku ya leo utoke mlangoni hii kama hujakiri Kristo aliyetoa uhai wake mwenyewe kwa ajili yako. Tazama kifo chake kilikuwa chako. Tazama kusulubiwa kwake kulikuwa kwako, kwa sababu wewe ni mwenye dhambi. Yeye hakuwa mwenye dhambi. Alivyowekwa mimba kichwani, uchungu aliokuwa nao, viboko alivyopigwa vikiwa na mimba kwa mgongo, akamwaga damu nyingi kwa ajili yako mwenyewe na yangu. Na umesikia haya kwa muda sasa wa miaka ngapi? Haujamkubali Kristo Mwokozi wako, haujakubali ujumbe wa Bwana. For how long are you going to remain adamant? For how long are you going to remain ukiwa mwovu, ukiwa hujampokea Bwana? Cornelius wakati alipoambiwa mambo ya Kristo alikubali na akaupokea, na hata mpaka wa Mungu akamshukia. Why not in us? Why not in our midst? Those who have not yet known God to come and prophesy, to come and speak in tongues, to come and tell the Lord and see the Lord and speak of the Lord, who is our God and our Savior. This is your time. This is your day. Kwa maana Yesu Kristo anakungojea. Ako hapa siku ya leo. Anakutarajia, anakungojea. Give your body as a living sacrifice. Kwa sababu ikiwa unamtolea Bwana, hujampatia roho yako, unafanya kazi ya bure. Hata ukitoa mali yako yote, hata utoe nini, hata ufanye nini, hata uwe mwema kiasi fulani, kiasi gani, na hujampokea Bwana, you are doing kazi ya bure. Njoo kwa Bwana, njoo kwa Bwana.